Endapo ahadi mlioniahidi ambayo Mheshimiwa Rais aliponiteua aliniambia hataki kusikia mwananchi hana kitambulisho. Lakini mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ameanzisha utaratibu wa jamii namba. Lakini ndani ya hapo pia kuna maelekezo ya kuhakikisha kwamba mtoto kutoka anapozaliwa tu apate utambulisho, apate namba, ajulikane. Kazi hizi zote zinaonyesha kwamba taasisi yetu ya NIDA imeheshimika, imeonekana ina uwezo, tunao wataalamu, na kwa hivyo twendeni tufanye kazi ili turudishe hii shukrani kwa Mheshimiwa Rais ambaye ametuamini na kutupa majukumu haya. Na wale ambao hawajapata mpaka mwezi wa pili muwe mmewapatia vitambulisho vyao. Hili tulikubaliana na umeniambia kwamba mmekuja na mbinu za kufanya masahisho, lakini mwelekeo wetu sasa hata baada ya masahisho hayo ni kwenda kwenye kitambulisho kimoja kwa matumizi yaliyo mengi. Tunataka mtu asibebe vitambulisho vingi, basi kitambulisho kiwe kimoja tuvitumie kwa ajili ya kuharakisha huduma ili watu wasonge mbele. Hiyo ndiyo digital economy ambayo tumo na tunasafiri humo, na moja kati vitu vya msingi ni utambulisho au kitambulisho cha taifa ambayo ni namba 15274 itakayotumika kwa wananchi kupata huduma ya kujua maombi ya kitambulisho cha taifa yamefikia hatua gani au kama kimetoka kiko wapi.
Utaratibu kwamba unapopata message, kama una mtu yuko Dodoma ambaye umemwacha Dodoma au ndugu yako, unaweza ukamtumia message itakayomwezesha mamlaka kuweza kufanya nini, kumpa kitambulisho. Lakini pamoja na juhudi hizo, Mheshimiwa Waziri, bado tuna tatizo la mrundikano wa vitambulisho vingi. Kutokana na hilo, tuliweka utaratibu kwamba kuanzia mwezi wa 5 tutasitisha matumizi ya vitambulisho ambavyo havijachukuliwa. Juhudi hizo zimetusaidia kidogo, ingawaje bado. Kwa unakuta mtu anapokwama anakuja, unakwenda unachukua kadi yako, wana activate, unaendelea na matumizi.